Ni chombo muhimu sana cha kuisimamia serikali kilichopewa dhamana na Watanzania kwa mujibu wa katiba ibara ya 63. Kwa hiyo isingetegemewa kabisa na shirika la umma TBC kulidharau bunge na shughuli za bunge na kwenda kujiunga na mambo ya mtu mmoja na kuiacha hii taasisi muhimu ambayo inayoshughulika na mambo ya wananchi. Na mimi ninayo mifano mingi kwa sababu nafuatiliaga. Ninayo mifano kwamba hata mtu akiniuliza kwamba TBC walikata lini, nitamuonyesha na muda waliokata matangazo wakajiunga na hayo matukio mengine, jambo ambalo tusingelitegemea. Bunge hili la wananchi ambalo liko hapa na shirika la utangazaji kabisa TBC wanaweza kukata watu wengine vyombo vingine ambavyo ni vya watu binafsi, lakini sio TBC. Unaliacha bunge unaenda kushughulika na mambo ya mtu mmoja mmoja mmoja. Aidha, kipekee kabisa nipongeze sana kampuni ya Azam Media ambayo mtandao wake unazidi kusambaa kila siku na kuzihudumia nchi za Kenya, nchi za Uganda, Zimbabwe, Malawi na sehemu zingine. Lakini pia jambo la kustaabisha sana, Azam TV ambacho ni chombo binafsi lakini kinalipa heshima bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayostahili kwa kurusha matangazo ya moja kwa moja live coverage bila kukatakata kuanzia kipindi cha maswali saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Na muda huo ni garantii kwa Azam TV kurusha shughuli za bunge bila kukatakata na bila kufanya chochote. Yaani hii inaonyesha uzalendo wa hali ya juu sana katika hili kampuni na kwamba inalipa heshima kubwa sana bunge letu na taifa letu ndani na nje. Yaani bunge linazungumza, huwezi kuwakuta wamefanya makosa katika muda walio provide wa kutoka saa 3 mpaka saa 7, huwa ni bunge tu, na bunge katika chaneli zao linaonyeshwa vizuri muda wote. Kwa hiyo nachukua nafasi hii tena kama mmoja ya wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapongeza sana Azam TV kwa kazi hiyo nzuri ya kuliheshimisha bunge, lakini ya kuhakikisha kuwa yale yanayozungumzwa na wabunge yanawafikia wananchi. Jambo lingine ambalo nataka nizungumze hapa ni Umoja wa Afrika. Ushirikiano wa viongozi wetu wa Afrika ulianza muda mrefu toka kwenye mapambano ya ukombozi wa Afrika kutoka kwenye makucha ya wakoloni, ambapo Afrika ziliungana kudai uhuru. Viongozi wetu waasisi wote hawa waliungana kudai uhuru wa nchi yao na walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanapigania uhuru wa bara la Afrika ili kuhakikisha kwamba uhuru huu umepatikana. Viongozi wetu mashuhuri, yani illustrious leader, akina Kwame Nkrumah, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Jomo Kenyatta, Samora Machel, Nelson Mandela, Sam Nujoma, Kenneth Kaunda, Robert Mugabe, Thomas Sankara, wote hawa viongozi kwa juhudi kubwa walipambana, na wengine ambao siwezi kuwataja wote, lakini walipambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba bara la Afrika lote linakuwa huru, wakoloni tunawafungashia virago, wanaondoka kwenye bara letu, na leo hii tunazungumza nchi ambayo zimekwisha jipatia uhuru na zinaendelea vizuri. Sasa organization mbalimbali ziliundwa baada ya kuwa tumepata uhuru wa bara la Afrika, ambayo pamoja na AU, EAC, COMESA, SADC na vitu vingine, na ajenda mbalimbali za kusaka maendeleo ya bara la Afrika zikaanza. Na kwa mfano kwa sasa hivi tuna dira ya maendeleo ya Afrika, yani Agenda 2023, the Africa we want. Ni Agenda 2063. Agenda 2063, the Africa we want. Tumeanzisha mashirika kama APRM na misheni mbalimbali ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya Afrika yanapatikana. Sasa nini hasa tatizo baada ya uhuru wote huo kupatikana na nini? Nini matatizo? Nataka kuzungumza matatizo kama saba kwa kifupi. Moja, matatizo sugu barani Afrika ni yapi? Moja ya matatizo sugu barani Afrika ni mapigano na uvamizi wa magaidi baina ya nchi za Afrika Mashariki na Afrika. Mapigano na uvamizi wa magaidi. Baadhi ya nchi zimekuwa zikikabiliana na migogoro inayochangiwa kwa kiasi kikubwa na tofauti za kiitikadi, kudorora kwa uchumi, ugaidi, mizozo na machafuko ya kisiasa isiyoisha, hali ambayo imekuwa ikipelekea vifo, majeruhi, njaa, wakimbizi na wahamiaji haramu, ongezeko la uhalifu unaovuka mipaka, mateso ya kina mama na watoto.
Kwa hiyo tumepata uhuru, lakini bado tukaingia kuja kupigana tena sisi kwa sisi. Kwa hiyo utashuhudia huko mapigano huko kama huko Kongo, mara M23 ambavyo vimedumu zaidi ya miaka 30. Misheni mbalimbali zimekuwa zikiundwa kama nilivyosema huko mwanzo, za East Africa, za SADC, za SAMIM, za AU, za FIB, lakini za MONUSCO, zote hizi kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kule kupambana. Ukienda kule Ethiopia na kwenyewe hivyo hivyo. Ukienda huko Msumbiji, Libya, Malawi, Morocco, Saharawi, Sudani, kote kule ni mapigano. Na mapigano haya sio ya mkoloni tena, ni sisi wenyewe tunapigana ndani ya bara letu, ndani ya nchi zetu. Sasa kukosekana kwa amani kwa nchi hizi nilizozungumza za Afrika na za Afrika Mashariki, maana yake ni kwamba Afrika nzima na dunia nzima haiwezi kupata amani. Sasa maswali ya kujiuliza, kwa nini hayo mapigano hayakomi? Kwa nini amani hairejei? Kwa nini tunapigana tu sisi kwa sisi? Ethiopia wapigane wao kwa wao, Sudani wapigane wao kwa wao, DRC wapigane wao kwa wao, na mapigano haya yanaendelea tu. Kwa nini hayakomi? Licha ya kuwepo hizi, licha ya kuchukuliwa hatua kubwa na UN, AU, SADC, East Africa na jitihada zingine ambazo zinazoendelea kuchukuliwa. Kwa nini haya mambo hayaishi? Nyinyi mtakumbuka wenzetu pale kule tulishuhudia kiongozi wa kigaidi wa Al-Qaeda, nani, hawa huyu bwana Osama bin Laden alipofanya shambulio la kigaidi ya jengo refu kule World Trade Center kule New York nchini Marekani tarehe 11 Septemba 2001. Mliona kilichotokea. Wale jamaa waliamua, wakati huo rais wa nchi hiyo Rais George W. Bush na rafiki yake na marafiki zake wengine akiwemo waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair, ambapo walitangaza vita dhidi ya ugaidi kote duniani na wakaapa kuwa hawatapumzika mpaka watakapohakikisha kwamba ugaidi umetokomezwa na amani imerejea. Ni kwa muda mfupi tu vita vilianza kupigwa mpaka wakahakikisha kwamba ugaidi umetokomezwa na amani imerejea, pamoja na kiongozi wa mashambulizi hayo ya kigaidi Bwana Osama bin Laden kuuawa pamoja na mtandao wake wote wa Al-Qaeda, wote waliteketezwa na amani duniani ikarejea. Leo kwa nini mapigano haya ya viongozi wa Afrika yaendelee tu? Kwa nini yaendelee kupigana? Viongozi hawa walijua athari ya kuenea kwa ugaidi na ndio maana walitangaza kupigana vita na walikataa suluhu za aina yoyote ile. Na leo kwa nini machafuko ya rejareja yaruhusiwe katika ukanda wa Afrika, yaruhusiwe ukanda wa Afrika Mashariki? Mizozo na machafuko na mapigano yanayoendelea yanarudisha nyuma sana maendeleo na jitihada za nchi za Afrika za kujiletea maendeleo. Wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika, mko wapi haya yanatokea? Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke shupavu. Dr. William Ruto msomi kiongozi bara la Afrika. Yoweri Kaguta Museveni rais mkongwe kabisa. Mko wapi haya yanaendelea katika bara letu? Vita hivi visivyokuwa na mwisho, mko wapi hivi vinaendelea kutokea? Umoja wa Afrika umezisimamisha nchi sita kushiriki shughuli za Umoja wa Afrika kutokana na mapinduzi ya serikali katika nchi hizo ambazo Burkina Faso, Gaboni, Guinea, Mali, Niger na Sudani. Ushauri wangu kwa nchi za AU, nchi hizi hazikupashwa kusimamishwa kushiriki vikao, kwani kwa sehemu kubwa watawala waliopinduliwa walijitakia wenyewe. Narudia, hizi nchi sita ambazo zimesimamishwa eti kwa sababu wamepindua, wamepatikana kwa kupindua katika nchi zao. Nchi sita mpaka sasa hivi kama nilivyozitaja. Ushauri wangu kwa nchi za AU, nchi hizi hazipashwi kusimamishwa kushiriki vikao vya AU, kwani kwa sehemu kubwa watawala waliopinduliwa kwenye nchi hizo walijitakia wenyewe kwa kushindwa kusimamia utawala bora, mgawanyo usio sahihi wa rasilimali, ukosefu wa ajira, ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ongezeko kubwa la umaskini. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba badala ya nchi hizi za AU kuwasimamisha hawa kushiriki vikao, nchi za AU zisisitize serikali za nchi wanachama kuzingatia utawala bora na utawala wa sheria.
Wasipofanya hivyo wataendelea kupinduliwa tu. Wananchi hawezi kuvumilia serikali ambayo haizingatii utawala bora. Serikali katika ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo pia linamjumulisha mpaka na Mheshimiwa Rais, ni chombo muhimu sana cha kuisimamia serikali kilichopewa dhamana na Watanzania kwa mujibu wa katiba ibara ya 63. Kwa hiyo isingetegemewa kabisa na shirika la umma TBC kulidharau bunge na shughuli za bunge na kwenda kujiunga na mambo ya mtu mmoja na kuiacha hii taasisi muhimu ambayo inayoshughulika na mambo ya wananchi. Na mimi ninayo mifano mingi kwa sababu nafuatiliaga. Ninayo mifano kwamba hata mtu akiniuliza kwamba TBC walikata lini, nitamuonyesha na muda waliokata matangazo wakajiunga na hayo matukio mengine. Jambo ambalo tusingelitegemea bunge hili la wananchi ambalo liko hapa na shirika la utangazaji kabisa TBC wanaweza kukata watu wengine vyombo vingine ambavyo ni vya watu binafsi, vyombo vingine ambavyo ni vya watu binafsi, lakini sio TBC. Unaliacha bunge unaenda kushughulika na mambo ya mtu mmoja mmoja mmoja. Aidha, kipekee kabisa nipongeze sana kampuni ya Azam Media ambayo mtandao wake unazidi kusambaa kila siku na kuzihudumia nchi za Kenya, nchi za Uganda, Zimbabwe, Malawi na sehemu zingine. Lakini pia jambo la kustaabisha sana, Azam TV ambacho ni chombo binafsi lakini kinalipa heshima bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayostahili kwa kurusha matangazo ya moja kwa moja live coverage bila kukatakata kuanzia kipindi cha maswali saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Na muda huo ni garantii kwa Azam TV kurusha shughuli za bunge bila kukatakata na bila kufanya chochote. Yaani hii inaonyesha uzalendo wa hali ya juu sana katika hili kampuni na kwamba inalipa heshima kubwa sana bunge letu na taifa letu ndani na nje. Yaani bunge linazungumza, huwezi kuwakuta wamefanya makosa katika muda walio provide wa kutoka saa 3 mpaka saa 7, huwa ni bunge tu, na bunge katika chaneli zao linaonyeshwa vizuri muda wote. Kwa hiyo nachukua nafasi hii tena kama mmoja ya wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapongeza sana Azam TV kwa kazi hiyo nzuri ya kuliheshimisha bunge, lakini ya kuhakikisha kuwa yale yanayozungumzwa na wabunge yanawafikia wananchi. Jambo lingine ambalo nataka nizungumze hapa ni Umoja wa Afrika. Ushirikiano wa viongozi wetu wa Afrika ulianza muda mrefu toka kwenye mapambano ya ukombozi wa Afrika, kutoka kwenye makucha ya wakoloni ambapo Afrika ziliungana kudai uhuru. Viongozi wetu waasisi wote hawa waliungana kudai uhuru wa nchi yao na walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanapigania uhuru wa bara la Afrika ili kuhakikisha kwamba uhuru huu umepatikana. Viongozi wetu mashuhuri, yani illustrious leader, akina Kwame Nkrumah, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Jomo Kenyatta, Samora Machel, Nelson Mandela, Sam Nujoma, Kenneth Kaunda, Robert Mugabe, Thomas Sankara, wote hawa viongozi kwa juhudi kubwa walipambana, na wengine ambao siwezi kuwataja wote, lakini walipambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba bara la Afrika lote linakuwa huru, wakoloni tunawafungashia virago, wanaondoka kwenye bara letu, na leo hii tunazungumza nchi ambayo zimekwisha jipatia uhuru na zinaendelea vizuri. Sasa organization mbalimbali ziliundwa baada ya kuwa tumepata uhuru wa bara la Afrika, ambayo pamoja na AU, EAC, COMESA, SADC na vitu vingine, na ajenda mbalimbali za kusaka maendeleo ya bara la Afrika zikaanza. Na kwa mfano kwa sasa hivi tuna dira ya maendeleo ya Afrika, yani Agenda 2023, the Africa we want. Ni Agenda 2063. Agenda 2063, the Africa we want. Tumeanzisha mashirika kama APRM na misheni mbalimbali ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya Afrika yanapatikana. Sasa nini hasa tatizo baada ya uhuru wote huo kupatikana na nini? Nini matatizo? Nataka kuzungumza matatizo kama saba kwa kifupi. Moja, matatizo sugu barani Afrika ni yapi? Moja ya matatizo sugu barani Afrika ni mapigano na uvamizi wa magaidi baina ya nchi za Afrika Mashariki na Afrika. Mapigano na uvamizi wa magaidi.
Baadhi ya nchi zimekuwa zikikabiliana na migogoro inayochangiwa kwa kiasi kikubwa na tofauti za kiitikadi, kudorora kwa uchumi, ugaidi, mizozo na machafuko ya kisiasa isiyoisha, hali ambayo imekuwa ikipelekea vifo, majeruhi, njaa, wakimbizi na wahamiaji haramu, ongezeko la uhalifu unaovuka mipaka, mateso ya kina mama na watoto. Kwa hiyo tumepata uhuru, lakini bado tukaingia kuja kupigana tena sisi kwa sisi. Kwa hiyo utashuhudia huko mapigano huko kama huko Kongo, mara M23 ambavyo vimedumu zaidi ya miaka 30. Misheni mbalimbali zimekuwa zikiundwa kama nilivyosema huko mwanzo, za East Africa, za SADC, za SAMIM, za AU, za FIB, lakini za MONUSCO, zote hizi kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kule kupambana. Ukienda kule Ethiopia na kwenyewe hivyo hivyo. Ukienda huko Msumbiji, Libya, Malawi, Morocco, Saharawi, Sudani, kote kule ni mapigano. Na mapigano haya sio ya mkoloni tena, ni sisi wenyewe tunapigana ndani ya bara letu, ndani ya nchi zetu. Sasa kukosekana kwa amani kwa nchi hizi nilizozungumza za Afrika na za Afrika Mashariki, maana yake ni kwamba Afrika nzima na dunia nzima haiwezi kupata amani. Sasa maswali ya kujiuliza, kwa nini hayo mapigano hayakomi? Kwa nini amani hairejei? Kwa nini tunapigana tu sisi kwa sisi? Ethiopia wapigane wao kwa wao, Sudani wapigane wao kwa wao, DRC wapigane wao kwa wao, na mapigano hayo yanaendelea tu. Kwa nini hayakomi? Licha ya kuwepo hizi, licha ya kuchukuliwa hatua kubwa na UN, AU, SADC, East Africa na jitihada zingine ambazo zinazoendelea kuchukuliwa. Kwa nini haya mambo hayaishi? Nyinyi mtakumbuka wenzetu pale kule tulishuhudia kiongozi wa kigaidi wa Al-Qaeda, nani, hawa huyu bwana Osama bin Laden alipofanya shambulio la kigaidi ya jengo refu kule World Trade Center kule New York nchini Marekani tarehe 11 Septemba 2001. Mliona kilichotokea. Wale jamaa waliamua, wakati huo rais wa nchi hiyo Rais George W. Bush na rafiki yake na marafiki zake wengine akiwemo waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair, ambapo walitangaza vita dhidi ya ugaidi kote duniani na wakaapa kuwa hawatapumzika mpaka watakapohakikisha kwamba ugaidi umetokomezwa na amani imerejea. Ni kwa muda mfupi tu vita vilianza kupigwa mpaka wakahakikisha kwamba ugaidi umetokomezwa na amani imerejea, pamoja na kiongozi wa mashambulizi hayo ya kigaidi Bwana Osama bin Laden kuuawa pamoja na mtandao wake wote wa Al-Qaeda, wote waliteketezwa na amani duniani ikarejea. Leo kwa nini mapigano haya ya viongozi wa Afrika yaendelee tu? Kwa nini yaendelee kupigana? Viongozi hawa walijua athari ya kuenea kwa ugaidi na ndio maana walitangaza kupigana vita na walikataa suluhu za aina yoyote ile. Na leo kwa nini machafuko ya rejareja yaruhusiwe katika ukanda wa Afrika, yaruhusiwe ukanda wa Afrika Mashariki? Mizozo na machafuko na mapigano yanayoendelea yanarudisha nyuma sana maendeleo na jitihada za nchi za Afrika za kujiletea maendeleo. Wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika, mko wapi haya yanatokea? Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke shupavu. Dr. William Ruto msomi kiongozi bara la Afrika. Yoweri Kaguta Museveni rais mkongwe kabisa. Mko wapi haya yanaendelea katika bara letu? Vita hivi visivyokuwa na mwisho, mko wapi hivi vinaendelea kutokea? Umoja wa Afrika umezisimamisha nchi sita kushiriki shughuli za Umoja wa Afrika kutokana na mapinduzi ya serikali katika nchi hizo ambazo Burkina Faso, Gaboni, Guinea, Mali, Niger na Sudani. Ushauri wangu kwa nchi za AU, nchi hizi hazikupashwa kusimamishwa kushiriki vikao, kwani kwa sehemu kubwa watawala waliopinduliwa walijitakia wenyewe. Narudia, hizi nchi sita ambazo zimesimamishwa eti kwa sababu wamepindua, wamepatikana kwa kupindua katika nchi zao. Nchi sita mpaka sasa hivi kama nilivyozitaja. Ushauri wangu kwa nchi za AU, nchi hizi hazipashwi kusimamishwa kushiriki vikao vya AU, kwani kwa sehemu kubwa watawala waliopinduliwa kwenye nchi hizo walijitakia wenyewe kwa kushindwa kusimamia utawala bora, mgawanyo usio sahihi wa rasilimali, ukosefu wa ajira, ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ongezeko kubwa la umaskini. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba badala ya nchi hizi za AU kuwasimamisha hawa kushiriki vikao, nchi za AU zisisitize serikali za nchi wanachama kuzingatia utawala bora na utawala wa sheria. Wasipofanya hivyo wataendelea kupinduliwa tu. Wananchi hawezi kuvumilia serikali ambayo haizingatii utawala bora, serikali ambayo haizingatii utawala wa sheria, serikali ambayo haizingatii haki za binadamu, serikali ambayo imekiuka misingi, inatapanya rasilimali za nchi, serikali ambayo inaliingiza taifa kwenye janga kubwa na kuididimiza kwenye umaskini, serikali ambayo kuna ukosefu mkubwa wa ajira. Huwezi ukategemea serikali ya namna hiyo watu wakaendelea kuivumilia, watu waendelea kuzipindua serikali za namna hiyo. Kwa hiyo ni viongozi wakuu wa nchi wa serikali za Umoja wa Afrika wasisitize nchi kuzingatia utawala bora, wazingatia utawala wa sheria, kukataa mambo ambayo yanaleta maonevu kwa wananchi ili kuepukana na hayo. Na wasipofanya hivyo, nchi zitaendelea kupinduliwa. Kwa hiyo nchi za Afrika zinapashwa kuwa badala ya nchi zile zilizopinduliwa kuzinyima fursa yao ya kushiriki kwenye vikao vya AU. Waruhusu washiriki vikao vya AU, lakini wenyewe waongeze mkazo tu kwamba kila nchi mwanachama ahakikishe kwamba anazingatia utawala bora ili kutoa huduma bora kwa wananchi. Wananchi wanaopewa huduma bora hawezi kupindua serikali yao. Wataendelea kuishangilia serikali yao, wataendelea kuiunga mkono serikali yao. Lakini kwa serikali ambayo inaenda kinyume cha wananchi, itapinduliwa tu. Kwa hiyo mwishowe kama wasipofanya hivyo, nchi zote zitapinduliwa, mtakosa wa kuhudhuria AU. Kipengele cha pili, ufisadi, rushwa na matumizi mabaya ya rasilimali. Kutokana na kushamiri kwa rushwa, ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali asili nchini Afrika, umasikini unazidi kuongezeka licha ya utajiri mkubwa tulio nao. Tuna bahari, tuna maziwa, tuna mito, tuna madini, tuna gesi, tuna mifugo mingi. Ethiopia na hapa, Ethiopia inaongoza kwa mifugo mingi, tunafuata Tanzania. Tuna mito mingi, tuna wanyama, tuna misitu, tuna gesi, tuna gesi asilia, tuna mafuta, tuna kila aina ya rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hiyo usingetegemea nchi kama za Afrika ziendelee tena kuwa maskini wakati tuna rasilimali hizi. Kwa hiyo nchi za Afrika zinatakiwa zibadilike na kuhakikisha kwamba usimamizi thabiti unapatikana ili mambo yanayosababisha sisi kupoteza fedha tuyadhibiti. Nchi za Afrika nyingi hizi zinakumbwa na mambo mengi. Ndio maana unakuwa na rasilimali nyingi lakini hamna maslahi wala hatupati faida kubwa. Kwa mfano, na mambo hayo mengi yanasababishwa na mikataba mibovu, utoroshaji wa rasilimali fedha nje ya nchi, yani illicit financial flow, transfer pricing, capital flight, wizi, rushwa, ufisadi ambao umekuwa kwa kweli ni kidonda ndugu katika nchi za Afrika. Kwa hiyo pamoja na kuwepo kwa sheria tulizo nazo nyingi, tumeanzisha mpaka APR, nini APRM, tuna EITI, tuna FIU, tuna kila aina, tuna wakaguzi wa nje, tuna wakaguzi wa ndani, lakini tuna mamlaka za kupambana na rushwa, lakini bado kwenye bara letu kuna shida kubwa sana ya kupiga hatua za utajiri. Na baadhi ya nchi za Afrika sasa hivi zinatoza kodi ambayo ni chini ya kiwango cha chini ya asilimia 15 ya pato la taifa, kiasi ambacho ni kidogo sana na kusababisha kutegemea tu mikopo. Lakini nchi zingine zimeshafikia ukomo wa kukopa, hawakopesheki tena. Nchi nyingine bajeti yao, naksi ya bajeti ukijumuisha na misaada inazidi asilimia 3 ya pato la taifa. Kwa hiyo nchi zetu zinakuwa kwenye huo mtikisiko mkubwa. Hapa nchini average ya utoroshaji wa fedha kwenda nje ya nchi ni zaidi ya trilioni 3.5. Huko Kenya zaidi ya bilioni 744 kwa mwaka mmoja huo. Jambo lingine ni mikopo na misaada. Nchi nyingi za Afrika zimetumbukia kwenye mzigo mkubwa wa madeni, yani highly indebted poor countries, na mikopo hiyo inatolewa kwa masharti magumu na ya kinyonyaji. Nchi nyingine zinachukua mikopo inayolindwa kwa dhamana ya mali asili ya nchi kama madini. Unachukua mkopo, wanakuambia bana, madini yako basi sisi tunachukua sisi, gesi tunaichukua sisi, mafuta tunaichukua sisi, bandari tunaichukua sisi, au kuingiliwa katika utu, na inapelekea, na ukishagawagawa hizo rasilimali zako inapelekea sasa hata wanakuamulia hata mambo ya kufanya.
Kwa hiyo unakosa hata yale mamlaka ya kuamua wewe mambo yako wewe mwenyewe. Tayari uhuru wa nchi yako na mamlaka ya nchi yako unakuwa umeyaweka rehani kwa watu wengine. Mikopo ya aina hii imezifanya nchi za Afrika nyingi kufilisika. Kwa hiyo badala ya kupiga maendeleo, tumepata uhuru vizuri, nchi zote za Afrika ziko huru, lakini tunaenda kujiingiza kwenye matatizo makubwa sisi wenyewe. Sasa nchi nyingi zimefilisika na zinaendelea kuishi sasa kwa kutegemea mikopo. Bwana gwiji mmoja wa uchumi kule Rwanda, Donald Kaberuka, gwiji wa uchumi huko Rwanda, aliwahi kusema Waafrika tunatakiwa kugundua namna ya kutumia rasilimali zilizopo katika bara la Afrika ili kuibadilisha Afrika. Sasa nchi nyingi zimefikia, kama nilivyosema, zimeshafikia ukomo wa kukopa deni kinachozidi 50% ya pato la taifa. Sasa ukishafikia ukomo huo, maanake wewe haukopesheki tena. Sasa ukiwa ukopesheki tena, nini hatima nini hatima yako? Taifa inasikitisha sana kwa nchi za Afrika, mapato yake kugeuzwa kuwa mirija ya wizi, rushwa, ufisadi na kuendelea kutegemea mikopo na misaada. Yaani wewe mapato yako unayoyakopa, mapato yako unayokusanya kwenye kodi zako yanaishia kwenye mirija ya wizi, yanaishia kwenye mirija ya rushwa, yanaishia kwenye mirija ya ufisadi. Alafu ukishamaliza kufanya hivyo unaenda kukopa kwenye nchi za wenzako ili upewe fedha ya kuendeshea shughuli katika nchi yako, upewe fedha ya kuendeshea shughuli katika nchi yako. Hizi nchi za Afrika ni lazima tubadilike. Ni lazima tubadilike ili kuweza kujitoa katika. Ni lazima wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika wawe na mipango ya kuleta mageuzi na mikakati mipya tutakayotufanya tuondokane katika mitego hii. Lakini jambo lingine la nne ni uwekezaji wa biashara katika nchi za Afrika ya Mashariki. Uwekezaji wa nchi katika nchi za Afrika ya Mashariki. Uwekezaji wa biashara. Kwa nini tumekuwa na mikakati mingi sana ya kuanzisha uwekezaji, mabaraza ya biashara ya Afrika Mashariki, EABC, eneo huru la Afrika, kwa lengo la kuinua ufanyaji wetu wa biashara katika hili bara la Afrika. Lakini ukiangalia hata kwenye hotuba ya waziri hapa yeye ametuelezea, lakini pamoja na hayo Afrika imeendelea kuwa soko la bidhaa za kutoka nje ya nchi. Tulikuwa tuna uwezo kabisa sisi wenyewe kwanza kufanya biashara kikamilifu sisi kwa sisi. Mazao tunayoyazalisha, ambacho hakizalishwi Tanzania basi kinazalishwa Kenya, ambacho hakizalishwi Kenya kinazalishwa Ghana, ambacho hakizalishwi Ghana kinazalishwa Afrika Kusini. Kwa hiyo tungekuwa tumeimarisha uwekezaji mkubwa kwanza sisi kwa sisi badala ya kutegemea watu kuja kutoka mabara mengine kuja kuwekeza katika bara letu au katika ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki. Lakini mashirikiano ya kibiashara baina ya nchi na nchi za Afrika, bado mashirikiano yetu ya kibiashara ni madogo na tuna trade kwa biashara kidogo sana kati ya sisi na sisi, bado kumezorota kwa kiwango kikubwa. Mitaji yetu bado ni midogo tunayowekeza nchi na nchi, hata kwa nchi hizi za Afrika Mashariki na kwenyewe uwekezaji wetu bado ni mdogo sana. Lakini kuuza malighafi badala ya bidhaa zilizoongezwa thamani, bado nchi za Afrika hatujakaa vizuri. Jambo la nne hii, la tano sijui, hatujakaa vizuri sana kwamba nchi nyingi za Afrika zinauza malighafi katika masoko ya Afrika ya Umoja wa Falme za Kiarabu, India, China, Uswizi, AGOA na masoko mengine. Tunauza malighafi. Sababu za kuuza malighafi mpaka leo hii, nchi nyingi za Afrika leo zina graduate kati ya miaka 50 mpaka 60 ya uhuru. Kwa nini mpaka leo hii tuendelee sisi kuuza malighafi halafu tuendelee kuuza malighafi halafu wenzetu waendelee kutuletea bidhaa kutoka nje? Hali hii inazifanya nchi za Afrika Mashariki kutonufaika kikamilifu na rasilimali zake. Ni kitu cha kusikitisha sana kwamba tunasafirisha nje ya nchi, unasafirisha mbegu nje ya nchi, halafu unaagiza mafuta kwa bei kubwa, mafuta ya kupikia kwa bei kubwa. Tunasafirisha pamba nje ya nchi, tunaagiza nguo kwa bei kubwa mpaka leo. Tunauza magogo nje ya nchi, tunanunua makaratasi, tunanunua samani, tunanunua nguzo. Sasa hivi hata ni aibu, hata ukienda kwenye mahoteli mengi unakutana na samani nyingi za kutoka Afrika Kusini kule. Kwa hiyo hii ni aibu kwa nchi za Afrika. Kwa nini iwe hivyo? Yaani mpaka kitanda kinaagizwa kutoka China kweli, nchi yenye misitu yote, nchi yenye magogo ambao wa China sisi tunauzia magogo. Alafu mwisho wa siku mpaka hata mpaka kitanda, mpaka kabati, mpaka hata meza tu, mpaka hata kiti cha kukalia. Unaenda kwenye